Mbeya nyumbani, wamekuwa wakinisupport siku zote, lakini ukiacha hivyo as Wasafi Bet, nafikiri ndo kampuni pekee ambayo inaweza kukuletea hawa cream artist wote ukafurahi nao. For us sio tu kuhusiana na nyie kucheza, lakini nataka pia mburudike. Na unavyojua sasa hivi tumeanzisha casino kwenye application yetu, na apart from that unaweza kubeti hata kama ukiwa na kitochi. But Wasafi Bet ni kampuni ya kutoka nyumbani Tanzania, ndio maana ina vitu ambavyo vinazingatia vya Kitanzania. Huwezi kukuta kampuni nyingine ya betting ikakuandalia event kama hivi, ikawathamini bajaji na bodaboda, ikakuletea top artists wote hawa, mcheze mbeti kwa pamoja, muenjoy. Ndio sababu na maana halisi ya kuwa kampuni ya kutoka nyumbani, na ndio maana tunaambia kwamba supportini vya nyumbani ili muenjoy zaidi.
Kabisa.
Tuko Mbeya leo, na maana kusingekuwa kuna Wasafi Bet tusingekuwa hapa leo. Mbeya nyumbani, na Mwenyezi Mungu akinibariki mwaka huu tunataka tupate msanii mwingine pia kutoka Mbeya. Tumepata msanii mzuri mkubwa anatuwakilisha vizuri Tanzania kutoka Mbeya, Vanny Boy Rayvanny, na tunataka tupate pia mwingine. Kwa napokuja Mbeya siji tu Mbeya, nakuja nyumbani kwetu, nakuja usafini yani. Kwa hiyo kama tulivyompata mtu kama Rayvanny, tunataka tupate mtu mwingine ambaye tumpeleke usafini, tumpeleke next level, tumpeleke yani hapa tuko home. Na ndio sababu nawasema kila siku ukisupport Wasafi, umsupport Diamond. Una support yani vitu vya nyumbani. Imagine leo tuko Mbeya. Mimi sikumbuki mara mwisho. Mara mwisho nilikuja hapa kwa sababu event ya Vanny Boy. Ndio mara mwisho. Na leo nimekuja kwa sababu ya Wasafi Bet. Kwa hiyo ukitusupport sisi, kadri unavyotusupport utatuona kila siku, tutaenjoy kila siku, wasanii tutatoka kila siku. Yani sisi ni watoto wa nyumbani na tunafanya hili kwanza kwa sababu ya heshima nyumbani. Kutoa burudani, tuna mawe mengi, nimeachia 4 juzi kati hapo. Kwa nitapiga ngoma zote leo, watu tukutane kwanza pale City Pub. Tuna pre-party pale, tunapiga picha, tuna enjoy, tunapeana namba. Kuna watu wamekuja huko wako single ujue. Kuna wanawake wako single, kuna wanaume wako single. Shika kwa makini. Kwa watu huwezi kujua baba mtu anapata mke huko, anapata mume huko.
Kabisa.
Tukutane City Pub iliyo kwenye hilo swala. Namba ziko wazi. Tuweke wazi. Si mzite, picha ziko wazi na unajua mbele ya Mbeya atapigwa mtu kama ngoma.
Maisha hiyo.